Nikirejelea taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba wahudumu 155 afya waliotumwa nchini Liberia na Sierra Leone ili kuwasaidia waathiriwa wa maradhi ya Ebola wamerejea humu nchini. Waziri wa Afya James Macharia alijiunga na familia za wahudumu hao katika kuwalaki kwenye uwanja wa kimataifa JKIA na baadaye kukutana na Rais Uhuru Kenyatta aliyewamiminia sifa kutokana na mchango wao katika mataifa hayo ya magharibi mwa Afrika.
Baada ya miezi 6 nchini Sierra Leone na Liberia kusaidia waathiriwa wa ugonjwa wa Ebola, wataalam hao 155 hatimaye wamerejea nchini.
I can see gallant faces, faces of success and victory, because indeed you have conquered Ebola. Since end of March, a country like Liberia, there is no Ebola because of your efforts.
Waziri wa Afya James Macharia aliwapa hongera kwa ujasiri wao kwa kujitolea kuwakilisha Kenya kupambana na ugonjwa huo.
Because of your effort for Liberia, we even opened the airspace in terms of our planes going to West Africa. So you've done a lot in terms of enhancing the national interests of this country. And that's why we came here 5 a.m. in the morning to receive you.
Baada ya shamra shamra kwenye uwanja wa ndege, walialikwa kwa kiamsha kinywa.
So karibuni nyumbani. I know those faces you are missing, nyama choma, irio, githeri. There will be plenty today. And we are starting at breakfast. Kwa hivyo sasa tuende State House, Ikulu, eh?
Nyuso zao zikiwa zimeshamiri furaha, walifululiza hadi Ikulu ambapo walipokelewa na rais.
On my own behalf, on behalf of 40 million Kenyans, I want to say thank you for making our country proud. Thank you for standing in the gap and being there for your brothers and sisters in West Africa at a difficult time.
Na ili kudhihirisha umuhimu wa kazi na juhudi zao, Rais Kenyatta alitoa wito kwa waziri wa afya.
Look after these people, and we will want to know how they are and how they are treated and how they are looked after going forward. They have sacrificed for this country.
Wahudumu takriban 170 walijitolea kwa shughuli hiyo na wale waliobaki wanatarajiwa mwezi Agosti mwaka huu. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.